Tumkaribishe mwanzo.
Yeah.
Ni jina Ideal, jina Deal, jina
Gin Ideal, Gin kama gin and tonic.
Alafu Ideal.
Alafu Ideal, I D Because nataka my music ikuwe very ideal kwa kila mtu ambaye anasikiza, and also me as a person, mi husemanga if you spend time with me, nataka ulive ukiwa different.
Why jina Deal? Kwa nini?
Yes.
Unasema ideal kwa ule mtu ambaye kila mtu ambaye anasikiza.
Yeah.
Isiwe tu ati wazazi, hauwezi kaa hapo na mzazi huwezi sikiza.
Everyone. Mziki wangu ni wa kila mtu. Yes.
Hebu nipe tu kibao tu kimoja tu, unaweza fanya ile freestyle nini tuone.
Kapela hivi.
Control my system, control my system, boy. You have to control my system, control my system, control my system daily. You have to control my system. Hiyo ni mpya ambayo nimeitoa a week ago, nimemshirikisha Dufla Diligon.
Aha, inaitwa vipi?
Yes. Inaitwa System.
System.
Yes.
System.
Na unasema control my system.
Yes.
System gani hiyo inakontroliwa sasa hapo?
We niambie.
Samir, system gani hiyo?
Hebu atuambie.
System hii ya one, Samir, unaona hiyo tu, mimi sijui kama nitafika huko. One, hiyo ndio 1 GB. Na mimi ni ile kompyuta ya kitambo.
Sisemi kitu.
Hakuna, uko sawa sana.
Niko tu sawa.
Uko
Uko sawa sana.
Asante je.
Uko sawa sana.
Huyu kila siku ananiingilia ati oh.
Ah, mimi sijaingilia mtu yote.
Lakini niambie control system nani?
Kila mtu ukiwa in love, eh? Yule mpenzi wako akikupigia simu mpaka unababaika. That means ana control your system already. Hata si lazima ukuwe na yeye. Ana control system yako. Awe yuko hapo ama hayuko already, yani ashakuchizisha.
Ile kwa ile kama ni kwa WhatsApp ukiona ana type
Asante.
Ukiona yeye bas.
yani anaandika nini?
Umepanic.
Already unaona system yako yote tu isha controliwa without even you knowing it.
Anaandika nini? Atasema nini? Aha. Na sasa wewe nani ana control hii system?
Yes. You never know.
Na we sema tu yuko ama tu kuna watu ambao sasa waanze kutuma.
Yupo hayupo? Kwa DM.
We are getting to know each other. Yupo. Yes.
So you're getting to know each other.
Yes.
Lakini tuanze nyuma kidogo.
Yeah.
Nadhani Dufla amekuwa mshikaji wako for long time.
Sana, sana.
For long time, nimekujua rafiki yako Dufla long time.
Sana. Sana.
Mbona imechukua muda mrefu mpaka mkakuja mkafanya kazi sasa na Dufla? Mbona ilichukua kipindi hicho mkiwa mnajuana? Imechukua kama miaka kadhaa.
Yes.
Mbona sasa ndio
Ni kama venye tu wewe na best friend yako hamjajaza maselfie kwa simu pamoja. Because most of the times mkiwa pamoja, you support each other more. It's all about real times.
Hapo Samir umeweza.
It's all about real times.
Best friend yangu, kama best friend yangu anaitwa Kago. Mimi niko na simu zake. Lakini sasa kwa yeye na Dufla ni rafiki yako sana.
Sana. Sana.
Mpaka niliona kuna mahali ulisema Dufla anakuja kulala kwako.
Si ni rafiki yangu jamani. Akikuja kwangu achelewe sijui nini, sitaanza kumharakisha ati yeye enda sijui. Asi atalala tu.
Kwa kiketi ama kando yako?
Si kando yangu.
Kwa kiketi.
Ati kwa nini?
Kwa kiti ama bedroom nyingine?
Ati kwa bedroom nyingine.
Oh, sawa.
Yeah.
Na tukiangalia muziki wako tunaweza sema ni reggae ama ni
Afro dancehall.
Afro dancehall?
Yeah. Iko na hiyo feel ya dancehall but pia ni very African. Yes.
Okay.
Na ni kitu kizuri sana kwa sababu sasa hii wasanii wanakuja vizuri sana.
Yeah.
Kuna wasanii wapya nadhani umewaona sana, kina Sailors, kina Ochunglo Family, kina Ethic, na watu wanakuja vizuri, kina Kemboi, kina Halisi.
Kabisa, kabisa, na mna support sana. Muziki inafikia watu hapa nje. Yes. Yes.
Unazungumziaje wasanii ambao wanakuja sasa hivi?
Chenye wanafanya it's working for them. So we keep doing it. Mi husema as long as something is working for you, keep doing it. It's working. Ukitembea kila mahali, hizo ndizo ngoma unasikia sahi. So it's working for them. Wazidi, wazidi kufanya wanachofanya.
Ndio ukaamua katika hii wimbo wako uende na hiyo beat.
Na wewe
I've always had fun beats, Samir. Yani beats zangu zote, ukisikiza ngoma zangu, beat zangu zikuwa fun and my hooks zikuwa catchy.
Catchy.
Yes.
Kweli.
So si ati nime jump into mtindo ambao unaendelea sahi. I've always had catchy music, I've always had danceable beats in my songs.
Na unaposema you have catchy music, danceable beats, what inspires you?
Yes. Kila kitu mpaka mi huona mabeshte zangu, chunga unachoniambia, kesho utasikia ngoma yangu ni story ambayo uliniambia ama hiyo idea inatoka na something that you told me. So ni anything, it can be anything.
Niko kitu yoyote ile.
Yeah.
Aha. Na kama msanii ambaye ni mwanamke ama dada, na kama ulivyosema wakati mwingine nyimbo zako kuchezwa, unafanya nini kupenyeza ili kuhakikisha kwamba nyimbo zako zinachezwa?
Yes. At the beginning nitasema ndio ilikuwa challenge Kwa sasa most of the people connect with my music. Kwa sasa nikitoa ngoma sipati hard time vile watu hapa nje kucheza my music, of which I appreciate that so much, because mi hujua it takes a long time before msanii kufika hapo. So what I make sure I do ni kutoa mziki ambao ni quality. That way watu wenye wananisupport hapa nje wasifeel nimewa let down. Nimewaletea something ambayo iko below what I brought last time.
Below average.
Na unasema ulipoanza kulikuwa na changamoto, ulifanya nini kuhakikisha kwamba
Yes. Yeah. Niliendelea tu kutoa ngoma, niliendelea kutoa ngoma, but at some point nitasema mtu ka Refiga nilipokuwa naye niye alini tambulisha hapa nje kwa watu, and it has never been the same since Rede. Yes.
Na sahii uko, zamani ulikuwa Grandpa Records.
Yes.
Sahii uko Taurus.
Taurus Music, yeah.
Big up to IK and the whole crew.
Yes.
Taurus kuna kupelekaje?
Ah, poa, hata unaona kazi hapa nje.
Lakini Taurus sahii kuna wasanii wangapi?
Ah, kuna wasanii kadhaa, kuna Kagwe Mungai, kuna Trina Mungai, wasanii wako, Tali, wasanii wako.
Wasanii wako na wasanii ambao wako na sauti.
Yes.
Je, unahisi Dela alitoka ama yupo?
Hayupo tena pale.
Hayupo.
Yeah.
Lakini pale kuna wasanii ambao wana sauti nzuri sana.
Yes.
Do you feel threatened?
No, I don't feel threatened because my style ni very different na kila msanii pale Taurus. So wao wanafanya style yao and my style is very different, na style yangu ndio inafanya mafans wangu wa keep it loyal to me. Yeah.
Wakipo.
Unawavutia?
Yes.
Na kuna jambo pale ulisema quality.
Yes.
Na mimi nataka kujua ukisema quality ni nini na gharama yake ni gani?
Well, gharama yake ni kubwa.
Kama ngapi?
Sitasema cause pale ni
Tupe tu estimation.
Estimation.
Gharama yake ni kubwa. Sina right ya kusema cause ukiwa kwa label video sio unajilipia. Ni wale
Milioni 1, 100,000, 200,000.
saa zingine inaweza fika milioni nusu kuendelea kufanya a good quality video na pia quality audio.
Aha.
Sasa kuna maproducer wengi wamejitokeza ambao they are doing a very good job. Pia madirector wetu, they are doing a good job. So quality si ngumu ku get access to it right now in Kenya.
Aha.
People are very talented.
Na hiyo pesa inarudi, mtu anaweza mwanzo, kando na muziki kuna kitu kingine ambapo tunafanya?
Yes. Right now I'm working on my fashion line. Mi husema apart from music, chenye watu comment sana about me, it's my style.
The style of dressing inajizungumzia tu yenyewe.
Well,
Unaweza sema tu kidogo hivi tuwaone kidogo, alafu tujiandae. Ehe. Fashion hiyo style yako.
Cheza nayo Mikey
Ehe.
Yes.
wewe.
Ehe.
Ka leo ni Kashata Clad ni amenivalisha leo, but
Kashata. Big
Ehe.
yes, Kashata Clad.
up Kashata.
Yes.
Ehe.
But I'm working on my fashion line. Sijasema ni nguo, it can be viatu, it can be sunglasses. Mtakuja kujua ni nini before mwaka uishe.
Before mwaka ishe.
Yes, so I'm really
Utakuja hapa hapa katika NTV sasa utuelezee na uzindue hapa tuone.
Yes, nitakuja niwaelezee. Yes, nitakuja hapa nizindue.
Samir, naeleza kwamba hiyo video system iko tayari.
System iko tayari.
Ehe, hiyo my system.
Lakini kabla tuicheze system kidogo.
Yes.
Gin Ideal, wewe ni msanii ambaye nadhani umefanya kazi na wasanii wengi humu nchini.
True.
Je, ushafikiria kwamba kuna wakati sasa muziki wako upeleke nje? Kwa sababu unajua fan base ya humu nchini pia ni limited.
Yeah, true.
Je, ushafikiria labda kufanya collab za nje?
Nilifanya My Way na Beenie Gunter cause at that time the radio ilikuwa nafanya sana vizuri huko na nilidiscover Waganda
Kwa mtazamaji Beenie Gunter ni msanii wa Uganda.
wa Uganda, yeah, anafanya pia my kind of style in a way, ako very very talented. Pia nikafanya ngoma na Ketchup, hiyo ngoma ilikuwa inachezwa sana Nigeria, nilifanya Balance It na Ketchup.
Oh, Ketchup ni wa nchini Nigeria.
Yes. Yes. So a day at a time bado tunazidi kuona how tunaweza collab na watu wengine pale nje. Pia nilikuwa Tanzania the other day, nilifanya ngoma na hiyo itakuwa surprise.
Tuambie exclusive ndio tuko Udaku Sasa. Tuambie tu, mwaga mtama kidogo
Hakuna
Tuambie tu, hii ni Udaku Sasa.
tu, kidogo, kidogo tu, kidogo tu.
nitarudi tu hapa hapa.
Ulifanya ngoma nani?
Hiyo ni rapper, sisemi ni nani exactly.
Roma.
Rapa Tanzania.
Sisemi ni nani.
Roma Stamina. Fid Q.
Sisemi ni nani. Sisemi ni nani.
Tunamjua ni nani na nitamwaga mtama very soon.
Lakini utarudi hapa hapa kutuambia.
Hapa hapa, hapa hapa Udaku Sasa.
Kitu kizuri sana.
Yes.
Watu wengi wamekuwa wakiuliza Gin Ideal, msichana mrembo sana.
Yes.
Je, ushafikiria labda familia hivi?
Yes. Mi nimekuwa
Maanake kuna wengi hata hapa wananiulizia nambari, Samir.
Tutawapatia. Ingia kwenye Instagram Gin Ideal.
07000000, si ndio? Ndio hiyo.
brought up kwa a very close knit family, and family yangu, it's not perfect, but it's very close knit. So I also want that for myself. I want a family and all that. Yes.
So potential pale Instagram DM.
Well,
Ushasikia kuna mtu kwenye system, wewe ni nini?
Kama kuna mtu kwenye system anajaribu kutupa mishale, bado mishale haijaingia. Kwa hivyo mtu yote anaruhusiwa tu ajaribu
Haijaingia.
Unajitetea wewe ama unamtetea
bahati yake.
Kwa hivyo watu waingie kwa ile race, eh?
nani?
Natetea team ya boy child wako kwa nje.
Boy child. Na maanake nataka tumalizie na wimbo huu, lakini kabla ya hapo umesema baadaye mwaka huu kutakuwa na fashion line, kuna collab umefanya na wasanii kutoka mataifa ya Uganda na Tanzania.
Yes. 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 Yes.
Nini kingine?
That will be it for this year. Alafu mwaka ujao album ita drop.
Aha.
Yes, sijui kama tuta drop mwanzo ama katikati wa mwaka ujao. So I've been working, niko studio sana.
Aha.
Yes.
Uko studio sana.
Yes.
Labda kabla tumalizie, mziki wa Tanzania, mziki wa Nigeria ulikuwa unachezwa sana humu nchini.
Yeah. True.
Je, unahisi ni kwa nini mziki huo ulikuwa unapewa kipaumbele sana?
Kwa sababu nyinyi mkipata ule mziki ndio mlikuwa mnachezea watu sana. What people receive is what your True.
But unajua mimi nachezaga East Africa sana.
But sana sana ilikuwa about watu ambao wanapatia Mkenya wa kawaida the music. Mama fulani ama kijana fulani akiwa kule ushago shambani, eh? Akiwasha tu redio yake, chenye anasikiza ndio anakuwa fed. Hiyo ndio kitu atakumbuka. Ukimfeed Gin Ideal atakuwa tu anafanya mambo yake kama anasikiza system.
Oh, hivyo basi unalaumu wa producers wa hapa nchini.
Yes, but that has changed after hiyo slogan ya nini, play Kenyan music, that has changed a lot, a lot.
Play Kenyan music.
That's why mpaka unaona kuna new artist wengi sana sana sahi.
Wanakuja.
Yes, because wanapewa hiyo chance, which is great.
Which is great.
Yes.
Unajua msanii Willy Paul?
Najua Willy Paul, nitakuwaje sijui Willy Paul.
Msanii alitoa wimbo unaitwa Lamba Nyonyo.
Yes.
Umesikiza hiyo wimbo?
Nimeisikiza.
Unaweza zungumziaje?
Willy Paul is smart. Hiyo alikuwa anataka muiongelelee. Unaona tangu hiyo ngoma itoke kila mahali inaongelelewa. He's smart. So ni strategy yake ndio awape what he usually serves us. 'Cause huyo si yeye, hata ukisikiza huko tu, kijana anataka tu tuongee.
Lakini nitakuuliza tu kabla hujamaliza.
Yes.
Je, lazima mtu afanye kitu controversial ndo atambulike?
It's not a must, lakini kama hiyo ndio strategy yenye ukuakia, fanya. Afanya, watu hapa nje wajui nini na kuwekea chakula kwa meza. Kama lazima ufanye hivyo ndio ukule, fanya.
Haya, njoo hapa sasa.
Na Willy Paul atakuwa anachia wimbo wake saa 8 akiwa na Ommy Dimpoz pamoja na Ali Kiba. So make sure umesubscribe kwenye YouTube channel yao.
Haya, njoo, njoo, njoo. Ndio wapate muda. System. Njoo Samir.
So control. Sasa unatufunza dance.
Nitafunza dance.
Nitawafunza dance.